Soma kwenye kile kitabu cha Ezekieli 13 na mstari wa 18.
Amen. Ezekiel.
Ezekieli 13 mstari wa 18.
Amen. Useme, Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi,
ole wao wanawake wale
ole wao wanawake wale.
washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono,
Neno lililotangulia linasema ole wao wanawake wale washonao hirizi,
katika viungo vyote vya mikono,
katika viungo vyote vya mikono,
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo,
wawekao leso katika kila kichwa cha kimo,
ili wawinde roho za watu.
ili kuwinda. Sema kuwinda.
Kuwinda.
Yamkini uko hapa umewindwa, yamkini ulishawindwa, yamkini ulishawezwa. Haleluya. Na wengine mko tayari hapa mmeshawezwa kabisa.
Amen.
Haleluya. Ili kuwindwa. Haleluya.
Amen. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Je, mtawinda roho zenu au mtazihifadhi roho za watu wangu? Haleluya.
Amen. Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu
kwa ajili ya makonzi ya shayiri
kwa sababu ya chakula
na vipande vya mkate,
na vipande vya mkate,
ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa,
ili kuziua roho za watu ambao haikuwapasa kufa,
na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai,
na kuhifadhi roho za watu wabaya ambao hawakutakiwa kuwa hai,
kwa kuwaambia uongo watu wangu
na kuwaeleza uongo watu wa Mungu
wasikilizao uongo.
wanaosikiliza uovu.
Basi Bwana Mungu asema hivi,
Basi adhabu yao ni hii:
tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu,
mimi nitakuwa kinyume na hizo hirizi zenu,
ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu
ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu kama ndege,
kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu.
na mimi nitazitoa mikononi mwenu kwa nguvu.
Amen. Nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, na leso zenu nazo nitazirarua
Na hizo leso kwenye mikono yenu, anasema atazirarua,
na kuwaokoa watu wangu
na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu,
katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena
wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa,
kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana wa herufi kubwa.
na ndipo mtakapomjua Mungu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Tunampenda Mungu kwa sababu huwa neno lake halianguki bure. Haleluya.
Amen.
Anasema Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono. Ole. Kuna mtu uko hapa unasema kwamba hakunaga uchawi. Hii ni Biblia. Uchawi upo. Hata kabla ya Kristo Yesu uchawi ulikuwepo. Haleluya. Farao alikuwa ni mchawi. Kuna watu walikuwa wachawi. Hata baada ya Kristo uchawi uliendelea kuwepo, na Biblia ilizungumza kuhusu uchawi. Lakini ndani ya huo uchawi Biblia inasema Mungu wetu yuko kinyume na uchawi. Hata kama ulilogwa kwa njia yoyote ile, Mungu yuko hapa kwa ajili ya kuondoa ule uchawi wowote ambao ulikunasa wewe katika jina la Yesu.
Anasema ole wao wanawake washonao hirizi katika pande zote za mikono yao, na ole wao wale waliovaa vilemba kichwani mwao, lakini ndani ya vile vilemba kuna roho chafu, kuna hirizi mle. Haleluya. Unamuona mtu amejitanda kabisa, unasema hakika huyu anamtumikia Mungu wa kweli. Kujitanda sio sababu. Haleluya. Biblia imetamka kwamba hata huyo mwanamke alikuwa amevaa kitambaa kichwani mwake, lakini ndani yake kuna hila, ndani yake kuna roho ya uchawi, ndani yake kuna mafundo ambayo amemtamkia mtu mwingine. Unaweza ukampa mtu mkono namna hii, kumbe mikono yake ina irizi, ikawa inatamka kitu. Ukawa umempa mtu pesa, kumbe ile pesa anaisemea na kufungwa kabisa. Haleluya. Unajishangaa kila unachokifanya kinakufa. Ukipanda hauvuni, kumbe kuna uchawi ulipita. Haleluya. Sasa nikuulize swali. Hiyo irizi kwenye mikono ilikuwa ni irizi au ilikuwa ni nini? Haleluya. Unaweza ukamuona mtu yuko tu na mkono wake tu, ukiuangalia katika macho ya kawaida ni mkono tu wa kawaida, lakini kumbe ndani ya ule mkono kuna kitu. Haleluya. Huu mkono una nguvu za giza ambazo alishazi apply, na zile nguvu zinatakiwa zimlenge mtu fulani, na mchawi yoyote hawezi kuja kukulenga wewe bila kusudi. Haleluya. Kila mtu aliyepigwa kuna kusudi nyuma yake. Na huyo mtu, yawezekana nyota yako inawaka, nyota inawindwa. Hata ukisoma kwenye Biblia unaona wale mamajusi wakati wamekaa mahali wamejificha tu na mambo yao, wasoma nyota wale waganga wa kienyeji, wachawi, wakaelewa hii nyota ya leo sio nyota ya kawaida. Kuna watu umezaliwa waliiona nyota yako, kumbe nyota yako sio nyota ya kawaida. Wewe ni mtu mkuu sana, wewe ni tajiri, wewe ni mtu uliyebarikiwa, wewe ni mtu mwenye kibali, wewe ni mtu ambaye ni, yani ukisikia wife material ni wewe. Lakini leo ndoa inakusumbua. Nyota. Haleluya. Haleluya. Wale mamajusi wakaona wachawi wamepewa macho ya kuona ulichonacho. Haleluya. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kufundishwa namna ya kuvaa macho ya kiroho, ili mchawi akikuangalia hivi akutane na moto wa Mungu. Ukimtizama aseme mwenyewe naungua, kwani wewe una nini? Haleluya. Unatakiwa mtu ukimtizama hivi yeye mwenyewe aangalie chini, akimbie. Ukimpa mkono mtu hivi anauogopa huo mkono. Haleluya. Kwa sababu wewe ni kitu cha Mungu ambaye ulichaguliwa. Haleluya. Haleluya. Nyota inawindwa. Wachawi wote, wewe ukijiona umekaa hapo, umeumwa, umepigika, maisha yako yamekuwa duni, kuna nyota mtu ameichukua. Haleluya. Huyo mwanamke aliyevaa irizi kwenye pande zote za mikono yake, afu kwenye kichwa chake kwenye kile kilemba kuna irizi ingine imekaa mle ndani. Yenyewe ikikaa pale, kazi yake yeye akija tu akijikuna hivi anatamka maneno. Wewe hujielewi. Haleluya. Umezoea kukaa kwenye dini yako ambao tulisikia Jumapili, nenda na amani, unabaki hauna amani. Ni majibizano tu pale. Haleluya. Kwa hiyo tunachotakiwa ni nini? Ni kumuona Mungu anatutoaje kwenye hizi shida ambazo tulikwama. Atatutoaje kwenye hili shimo tulilodumbukizwa.
Tutatolewaje kwenye hii roho ya umaskini? Nitatokaje? Haleluya. Hapa ndio tuko kukupa hiyo siri, namna ya kutoka kwenye hiyo dhiki, kwenye hicho kilio, kwenye hayo masikitiko, kwenye hayo machozi. Haleluya. Kuna mtu hujalala leo kwa sababu tu ya mtoto. Haleluya. Kuna mtu hujalala leo kwa sababu ya ada. Watoto wamefungua shule, wakwako bado yuko nyumbani. Hujalala. Nitatokaje? Ndio pale Mungu anasema njoni nyote kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Haleluya. Nami nitawapumzisha. Kumbe ndani ya Kristo Yesu kuna pumziko. Kumbe ndani ya Kristo Yesu kuna kurelax. Hapa umeshasahau shida zako, si ni kweli? Haleluya. Na utamuona Bwana. Yaani jinsi ulivyo relax ndivyo uzima utakavyotokea leo. Nabii wa Bwana atakapokuja hapa, atakachoongea wewe sikiliza kwa makini. Andika, fata maelekezo. Kwenye maelekezo ndiko kwenye Mungu. Haleluya. Wale watu walifuata ile nyota, wakafika mahali wakakuta kuna mtoto amelala. Haleluya. Wakapeleka tunu manemane na kile walichokuwa nacho, wakamzawadia mtoto. Nini kilisababisha wazawadie? Nyota. Haleluya. Sasa wewe pamoja na Mungu uliye naye mdogo kiasi hicho, lakini bado wakija wasoma nyota wanakukuta mtupu. Badala ya kukuachia zawadi, wanachukua ulivyokuwa navyo, wanaondoka navyo. Unabaki kulia, mbona nilikuwaga nashika hela sasa hivi sioni? Mbona jamani hali imebadilika ghafla, nimekuwa ni mtu wa hospitali tu, ghafla matatizo hayaniishi humu ndani. Ugomvi unatoka. Hujawahi kuona mtu ulimkaribisha ndani kwako, alivyoondoka ndoa yenu ilikuwa na amani, ghafla vurugu ikatokea tena kubwa na kuachana kabisa. Haleluya. Walipotoa zawadi wakaondoka. Kuna mtu mwingine ambaye ana pepo la utambuzi, alipowaona wale mamajusi akatambua kitu. Haleluya. Watu hawatulii, hawalali. Wewe umelala usingizi, yaani umerelax na ugonjwa wako, umerelax na unajua kabisa ugonjwa huu si wa kupona, ni wa kufa. Lakini ashukuriwe Bwana, imani iliyokuleta hapa leo lazima uondoke ukiwa mzima na mshindi katika jina la Yesu. Haleluya. Farao alipoisoma ile habari akaangalia kwenye mambo yake. Farao alikuwa mchawi. Akawaona, akawauliza mmetoka wapi? Wakasema acha kabisa, kuna mtoto amezaliwa. Akasema na mimi mnipeleke. Haleluya. Naomba Mungu adui zako Mungu awageuze, awapige upofu katika jina la Yesu. Adui zako Bwana waoteshe ndoto kwamba ukimgusa masi wangu unakufa. Naomba iwe kwako kwa jina la Yesu. Tumechoka mateso na mahangaiko. Mungu anasema mimi ni kinyume na irizi zao. Mimi ni kinyume na uchawi wao. Mimi ni kinyume na mambo wanaoyafanya. Kwanza kwangu mimi mwenyewe Mungu ni mageni. Haleluya. Haleluya. Tunaomba Mungu uchawi wowote ulio juu yako uondoke katika jina la Yesu. Anga la Tanzania litakasike. Watu leo wanauliwa kwa sababu ya uchawi wa kudanganywa. Hakuna shetani wa ukweli. Mambo yao ni manyonge, yanaumiza kwanza, yanagharimu, lakini mambo ya Mungu.
Ni wewe tu kupanda daladala kufika hapa, Mungu anakuhudumia. Unaonaje raha? Haleluya. Kuna raha nyumbani mwa Bwana. Hatutakiwi kulialia tena, kwa sababu iko nuru itakwenda kuangaza. Ubarikiwe mami. Haleluya. Haleluya. Anasema mstari wa 19, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shayiri na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Haleluya. Wewe ambaye unakaa barazani pa wenye mizaha, unasikiliza uongo wa mpira, Mungu yuko kinyume na watu hao. Haleluya. Mungu anachukizwa na hizo tabia. Mungu hapendezwi. Ni kweli umeumizwa, ni kweli umeteseka, ni kweli hali yako ya kiafya ni mbaya. Kuna watu wana kansa ya kutupiwa. Yaani mtu anahangaika, anaenda kupimwa na kutwa na kansa kisa urithi. Haleluya. Ni roho ya ajabu tu, yani urithi. Yaani mtu kabisa ana hakika kabisa hii mali sio yangu, ni ya kakaangu, lakini bado anakomaa na mali ya mke wa kaka yake, shemeji yake, analala anang'ang'ana ili azichukue. Haleluya. Mimi niliona kwa macho yangu shemeji yangu alivyofariki, dada yangu walimuibia gari. Haleluya. Mtu asiye na hatia. Wameziua roho za watu wangu na kuziacha hai roho za watu ambao ni manyang'au, wauaji, watu wakatili, watu ambao wasiofaa kitu. Lakini watu wema ndio ambao wanapita pagumu, wanalia kila siku, usiku na mchana. Naomba Bwana akaushe hayo machozi katika jina la Yesu. Kila uchawi uliorushwa kwako uondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu uko hapa, yani jina lako liliwekwa kwenye mti kichawi, mchawi. Ndio maana Biblia ilisema usimuache mwanamke mchawi aishi, kwa sababu ukimpa nafasi anakumaliza. Ana roho ya uuaji, kwa sababu Biblia yenyewe imesema kazi yao ni kuua roho za watu wangu wasio na hatia, ambaye ni wewe uliokalia hicho kiti. Mungu anakuona wewe wa thamani kwake. Kuna mtu anataka kuiua hiyo roho ambao Bwana aliigharamia kuiumba, kuipulizia pumzi. Naomba Bwana leo akumbuke agano lake kati yake na wewe, urudi kuwa hai tena. Kila uchawi kwenye maisha yako uondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Unauona upepo, unadhani upepo wa kawaida, kumbe upepo wa kichawi. Unaona kimbunga, unasema ah, kimbunga tu. Haleluya. Hauna Mungu. Mwenye Mungu ana saini zote. Kuna vitu akiviona mwili unasheki. Kuna kitu akikiona moyo unapasuka. Kuna mtu akiingia ndani kwake anajua kabisa huyu mtu hana usalama. Haleluya. Tunamhitaji Mungu. Ndio maana leo uko hapa. Hakuna njia yoyote ya kuweza kumwondoa mchawi kama si Yesu peke yake. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, kazi yake ni kumpooza aliyepo, kumwongeza mkubwa zaidi ya yule. Haleluya. Haleluya. Sasa mchawi ana faida gani? Hana faida. Kazi yake ni kuumiza watu, kutesa roho za watu. Mungu anasema ole wao, wanazichukua roho za watu wangu wasio na hatia, alafu wanaacha roho za wale manyang'au ambao yalitakiwa kufa.
Wacha wakae gerezani waoze huko kwa jina la Yesu. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mliziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mkono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Haleluya! Naomba Mungu andiko hili liwe kwako. Bwana anasema nitazitoa zile roho ambazo zilikuwa zikiwainda ninyi kama ndege. Haleluya. Na kuwatoa hapo mliposhikiliwa. Ndio maana tuko hapa. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, kila adui anayeniwinda dhidi ya maisha yangu, kwa jina la Yesu ninatamka kwenye maisha yangu, akaniachie katika jina la Yesu.
Kwenye maisha yangu, akaniachie katika jina la Yesu.
Hana nafasi, hana nguvu, ninamnyang'anya nguvu zake.
Hana nafasi, hana nguvu. Ninamnyang'anya nguvu zake.
Wewe shetani, uliyenikalisha chini ili kuniwinda maisha yangu, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia uhai wangu, achia kazi zangu.
Wewe shetani uliyenikalisha chini ili kuniwinda maisha yangu, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia uhai wangu, achia kazi zangu.
Wewe mwanamke mchawi uliovaa leso kwenye mikono yako, wewe mwanamke mchawi uliovaa irizi kwenye mikono yako, wewe mwanamke mchawi uliovaa irizi kwenye kichwa chako, umekamata watoto wetu, umekamata kazi zetu, umekamata biashara zetu, umekamata mwendo wetu, kwa jina la Yesu ninakuamuru wewe mwanamke mchawi, achia maisha yangu.
Wewe mwanamke mchawi uliyevaa leso kwenye mikono yako, wewe mwanamke mchawi uliyevaa ilizi kwenye mikono yako, wewe mwanamke mchawi uliyevaa ilizi kwenye kichwa chako, ukakamata watoto wetu, ukakamata kazi zetu, umekamata biashara zetu, umekamata zetu, kwa jina la Yesu ninakuamuru wewe mwanamke mchawi, achia maisha yangu.
Kama ulinishika mkono ukatamka maneno juu ya irizi zako kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu ninakuamuru, achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia uhai wangu, achia uchumi wangu, kwa jina la Yesu.
Kama ulinishika mkono ukatamka maneno juu ya ilizi zako kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu ninakuamuru, achia maisha yangu, achia kazi zangu, achia uhai wangu, achia uchumi wangu, kwa jina la Yesu.
Wewe mwanamke mchawi uliwinda roho yangu ili kuniangamiza, mimi mwana wa Mungu nisiyo na hila, kwa jina la Yesu ninakuamuru kwa moto wa Roho Mtakatifu, achia maisha yangu, achia uhai wangu, achia kazi zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe mwanamke mchawi uliwinda roho yangu ili kuniangamiza, mimi mwana wa Mungu nisiye na hila, kwa jina la Yesu ninakuamuru kwa moto wa Roho Mtakatifu, achia maisha yangu, achia uhai wangu, achia kazi zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nachoma irizi zenu, nachoma irizi zenu mlizoziweka kwenye nyumba zetu, kwenye paa letu, kwenye mapochi yetu, katika jina la Yesu.
Nachoma ilizi zenu, nachoma ilizi zenu mlizoziweka kwenye nyumba zetu, kwenye mtaa wetu, kwenye mapochi yetu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa hauna nafasi wala sehemu kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa hauna nafasi wala sehemu kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu.
Ewe uchawi, ewe uchawi, achia miguu yangu uliyoikamata katika uchawi wako, ulinikamata ukaweka moto kwenye nyayo zangu, ulinikamata ukaweka moto.
Ewe uchawi, ewe uchawi, kuachia miguu yangu uliyoikamata katika uchawi wako, ulinikamata ukaweka moto kwenye nyayo zangu, ulinikamata ukaweka moto.
Siku ya leo nimekuamuru kwa damu ya Yesu, ninarudisha uchawi wako, ninarudisha uchawi wako kwa damu ya Yesu.
Siku ya leo nimekuamuru kwa damu ya Yesu, ninarudisha uchawi wako, ninarudisha uchawi wako kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu, maana imekuwa.
Asante Yesu, maana imekuwa.
In Jesus name.
In Jesus name.
Jesus.
Hallelujah.
Amen. Thank you Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Kwa kuwa ninyi mmemhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumhuzunisha, na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya, hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya na kunifadhika. Haleluya. Basi kwa sababu hiyo ninyi hamtaona tena ubatili wala kutabiri mambo, nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana. Haleluya. Kuna wakati ufike tumwambie Bwana, imetosha. Kudharaulika imetosha, kukamatwa imetosha, mateso imetosha, magonjwa yametosha, kunyang'anywa haki zangu imetosha, nimechoka kabisa.
Unatakiwa umwambie Bwana. Haleluya, haleluya. Nampenda Yesu kwa sababu kila wakati ni mzuri, anatupigania kila mara na kila siku tunamuona. Kila uchawi kwenye maisha yako unatakiwa uondoke. Haleluya. Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi nitaiweka ahadi yangu kwako Bwana. Uliahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi nitaiweka ahadi yangu kwako Bwana. Mwambie Bwana usiniache. Tuko hapa kwa sababu yako. Zungumza kwa maneno yako mazuri. Mwambie Bwana, nimeweka ahadi yangu kwako. Ninaamini kabisa siku ya leo kila mchawi kwenye maisha yangu, ninajua kabisa kupitia ahadi yako ambayo imenileta kwenye madhabahu hii ya kitume na kinabii, ninaamini uponyaji ni sehemu yangu. Unaweza kutamka mbele za Bwana. Inamisha kichwa chako, tamka kwa sauti yako. Kuna wakati Mungu anatamani kusikia sauti yako. Tunaweza kukuwekea mikono, lakini vipi ukimwambia Bwana kwa sauti yako? Mwambie Bwana ni wewe peke yako. Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi nitaiweka ahadi yangu kwako Bwana. Mwambie Bwana usiniache. Horabo shantarabo sika. Fungua mbingu zako Bwana kwa ajili ya watoto wako. Baba, tumeshuka kwako ili wewe ukainuliwe. Mtakatifu wa watakatifu, tumejua hakika wewe ni Bwana. Tuko hapa kwa sababu ya kuliitia jina lako. Tumechoka manyanyaso, tumechoka kuhangaika, tumechoka kubezwa, tumechoka Bwana. Ndio maana tumekuja kwenye madhabahu yako Kristo Yesu, tukiamini wewe ndio mponyaji pekee, tukiamini wewe peke yako unalojibu kwenye maisha yetu. Horabo sakarabo sika. Rikayantarabo saka. Rika sikaraba kuntarabo saka. Umeahidi wewe Bwana uniachi.